Ikiwa leo ni Januari 2 ya mwaka 2023, yaani siku ya Jumanne, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia. Tunaendelea katika kujifunza lesoni na hili ni somo la kwanza la robo hii ya kwanza ya mwaka 2024, somo linalosema jinsi ya kusoma Zaburi. Katika siku hii ya Jumanne, mada ndogo inasema wimbo kwa kila majira. Mwandishi anasema soma Zaburi tatu, Zaburi 33 aya kwanza hadi ya 3 na Zaburi 109 aya 6 hadi ya 15. Ni vipengele gani tofauti vya uzoefu wa mwanadamu ambavyo Zaburi hizi zinawasilisha? Zaburi zinaifanya jumuiya inayoamini kufahamu kiwango kamili cha uzoefu wa mwanadamu na zinaonesha wazi kwamba waumini wanaweza kumwabudu Mungu katika kila majira ya maisha. Ndani yake tunaona yafuatayo. 1. Nyimbo zinazomtukuza Mungu kwa ajili ya ukuu na uweza wake katika uumbaji, utawala wake wa kifalme, hukumu na uaminifu. 2. Zaburi za shukrani zinazodhihirisha shukrani za kina kwa ajili ya baraka nyingi za Mungu. 3. Maombolezo kwa Mungu ambayo ni vilio kutoka moyoni kwa ajili ya kukombolewa kutoka taabuni. 4. Zaburi za hekima zinazotoa miongozo ya kivitendo kwa ajili ya kuishi maisha ya haki. 5. Zaburi za kifalme zinazoelekeza kwa Kristo ambaye ni mfalme mkuu na mkombozi wa watu wa Mungu. 6. Zaburi za kihistoria zinazokumbusha siku za nyuma za Israeli na kuonesha uaminifu wa Mungu na kukosa uaminifu kwa Israeli ili kufundisha vizazi vijavyo visirudie makosa ya mababu zao, bali kumtumaini Mungu na kudumu kuwa waaminifu kwa agano lake. Ushairi wa Zaburi unadhihirisha uwezo wa kipekee wa kuvutia usikivu wa wasomaji. Ingawa baadhi ya mbinu hizi za kishairi zinapotea katika tafsiri, bado tunaweza katika lugha yetu ya asili kutambua nyingi kati ya hizo. 1. Ulinganifu unahusisha kuchanganya maneno, virai au mawazo yaliyoundwa kwa ulinganifu. Usambamba unasaidia katika kuelewa maana ya sehemu zinazofanana. Kwa mfano, Ee nafsi yangu umhimidi Bwana, naam, vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. Zaburi sura ya 103 na ile aya ya kwanza. Kwa ulinganifu huu, nafsi yangu ni vyote vilivyo ndani yangu, yaani nafsi kamili ya mtu. 2. Lugha ya picha inatumia lugha ya kitamathali ili kuvutia hisia za kimwili za wasomaji. Kwa mfano, kimbilio la Mungu linaelezewa kama uvuli wa mbawa zake. Zaburi 17 aya 8. 3. Baragha, ufundi wa kutumia lugha, unaelezea ukamilifu kwa jozi ya sehemu zinazotofautiana. Mchana na usiku nimelia mbele zako, inaashiria kulia bila kukoma. Zaburi sura ya 88 na ile aya ya kwanza. Jambo la nne, mchezo wa maneno unatumia sauti ya maneno kutengeneza mchezo wa maneno na kukazia ujumbe wa kiroho. Katika Zaburi sura ile ya 96 aya ya 4 na ya 5, maneno ya Kiebrania Elohim, miungu, na Elilim, sanamu, yanatengeneza mchezo wa maneno ili kuwasilisha ujumbe kwamba miungu ya mataifa inaonekana tu kuwa Elohim, miungu, lakini ni Elilim tu, yaani sanamu. Hatimaye neno Sela linaashiria nafasi fupi kati ya Zaburi, ama kwa wito wa kupumzika, wa kutafakari ujumbe wa sehemu mahususi ya Zaburi au kubadilishwa kwa ala saidizi ya muziki. Hii ni katika Zaburi sura ya 61 na ile aya ya 4. Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya mwongozo wa kujifunza Biblia, hiyo ndiyo tamati ya somo lililosema wimbo kwa kila majira. Kwa neema yake Mungu, tukutane katika siku ya somo la Jumatano linalosema maombi yaliyovuviwa.
Mungu akubariki sana na uenende kwa amani ya Bwana.